E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, na kuweza kukuta bwana vinazidi kutrendi na kuwa ni moja kati ya issue ambazo zimepewa attention kwa kiasi kikubwa sana. So leo kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii right now, na ikiweza kumhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa 255, lakini right now bwana, lada zake zinasoma yuko kipande cha South Africa kule, na huku bwana yupo mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kulink up kidogo na familia yake, kwa sababu imekuwa so long time, yani kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa yuko katika majukumu ya kimusic. Tumekuwa tukiona anazidi kufanya muziki kwa kiasi kikubwa sana, na muziki ndo umekuwa asilimia kubwa sana kazi yake ambayo inamfanya anakuwa busy so many times, ipokuwa ni mkurugenzi wa makampuni tofauti tofauti ambayo ameweza kuianzisha, na hayo yote yakiwa chini yake, na of course akiwa na wafanyakazi wengi sana, lakini zile trip za ratiba za music kwamba inabidi aende studio, lakini pia ana shows za kwenda kuperform maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano tarehe 30 Septemba, siku ya Jumatatu, nikimaanisha kwamba mwezi huu, basi ataenda kuperform kipande cha Amsterdam kule, so bana, moja kati ya show ambayo itakuwa ni kubwa sana, na of course ameweza kuipromote katika level ya hali ya juu, akimaanisha kwamba maandalizi pia ya kuja kudeliver kile kitu yapo, naweza nikasema katika level ya hali ya juu, kwa sababu tumekuwa tukiona mziki wake umekuwa unaenda viral zaidi, lakini amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni mastage killer kweli kweli, yani kwenye swala la ku manage stage, basi amekuwa akijitahidi kwa asilimia kubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni artist ambaye mimi napenda kumuita the door opener kutokana na vitu ambavyo amevifanya kwenye game ya industry hii ya music, especially Bongo Flava, lakini pia the way ambavyo anazidi kuja kila siku na creativity mpya, lakini pia na anavyozidi pia kuongeza ubunifu ambao unazidi kuwa attack pia naweza nikasema watu wake wapya. Na kumbuka kwamba right now hivi recently ameweza kuintroduce WhatsApp channel yake ambayo hii bwana amekuwa akidai kwamba anatoa news ambazo bado wengine hazijaweza kuwafikia, basi watu wa kwanza kuweza kujua ni wale ambao wako katika WhatsApp channel yake. Na huku bwana ameweza kutease out kwamba kuna ujio wa ngoma mpya ambao anataka kuiachia, lakini right now yupo kwenye analytics au kwenye uchambuzi kwamba achie ngoma aina gani ambayo of course itaweza kuwa hit, ambayo hii aliweza kuintroduce pia kuna hit new coming very soon kwenye kipande cha Instagram page yake alipoposti picha yake moja, caption yake akaweka katika namna hiyo. Lakini siku ya leo katika kipande cha WhatsApp channel yake ameweza kuweka wazi kwamba anahitaji watu waweze kumsaidia kuweza kudecide kwamba atoe ngoma aina gani, iza ni ya mapiano au ni bongo flava, ambayo hii bwana itaenda kuendeleza pale ambako Komasava imeweza kuishia kwa namna moja nyingine, na idadi ya watu imezidi kuonekana kama vile inataka bongo flava, wanataka ile ladha halisi ya hapa kutokea hapa 255 na sio tena kutoka kwa Madiba, kwa sababu tayari tumeona mziki wao bwana umezidi kwenda viral, lakini kibiashara bado bwana unaweza kupita na amapiano ili uweze kuendelea kuhakikisha unapiga mipunga ya kutosha. So for this time around akiwa yuko kipande cha South Africa, kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya kule. Nakumbuka kule bwana South Africa yupo mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye of course walishawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back na kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao hao bwana ndio ambao wamekuwa wakimfanya Diamond Platnumz anashuka sana kipande cha Madiba pale kuweza kuhakikisha anakuwa na link up na watoto wake na pia kuendelea kupata ile bondi mpya zaidi, kwa sababu ni kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiwaacha na mama yake au mama yao, nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akiwalea. So almost bwana watoto wanakuwa kidogo na be affected kwamba wanahitaji kuweza kupata upendo wa baba, kuwa naye karibu na vitu kama hizo, so sometimes wa lazima waweze kumuona. So ameweza kudai kwamba atakuwepo pale for the couple days, lakini Zuchu ambaye ni mpenzi wake, ambaye huyu bwana tumekuwa tukijua hilo kwa kiasi kikubwa sana, akiwa yuko kwenye huba zito na Diamond Platnumz, ameweza kuzua mazito baada ya kuweza kufunguka haya ambayo of course ndio ameenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu kwa sababu ya hichi ambacho ameweza kukifanya, ambacho of course ndicho ambacho kimezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na kufanya idadi kubwa watu bwana kuanza kushangazwa kwamba kweli Diamond Platnumz huko aliko basi kuna makubwa ambayo yanakuwa yanafanyika na idadi kubwa ya watu bwana hawaelewi na wanatarajia pia kutaka kuyajua. So utajua kupitia hapa hapa Hot Data.
24. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kupewa attention ambayo ni hali ya juu sana, kwa sababu idadi kubwa watu bwana wameweza kufuatilia hii lifestyle ya hawa watu wawili, ukimzungumzia Zuchu, ukimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia na hata Zari the Boss Lady na familia kiujumla, kwa sababu hii inaweza nikaitem kama ni familia, kwa sababu huku kwingine amefanikiwa kuweza kupata watoto ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia huku kwingine hajafanikiwa kuweza kupata mtoto, lakini ndiye ambaye mtu ambaye wako naye karibu so many times. So Zuchu ameweza kuzua jambo zito sana baada ya kuanza ku complain au kuanza kulalamika ya kwamba Diamond Platnumz yuko kule ni kama vile ameenda kupasha makabichi hivi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu tumeanza kuona kwamba mpaka aweze kukutana na watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan ni lazima taarifa aweze kupatiwa Zari the Boss Lady, especially right now Zari the Boss Lady yuko kwenye ugomvi mzito sana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, na reason kubwa ikionekana kwamba Diamond Platnumz kwa sababu aliweza kutua kipande cha South Africa pale na kufanya surprise nzito nyumbani kwa Zari the Boss Lady. So ndipo ambapo ugomvi uliweza kuanzia hapo, lakini at the end of the day tumeweza kuja kuona kwamba Diamond Platnumz ametua tena kipande cha South Africa, wakati Zari the Boss Lady ametoka very soon Uganda kwenda kuomba msamaha na vitu kama hizo. So kuna maswali mengi ambayo yapo hapo katikati kwamba msamaha kule aliyoenda kuomba amekataliwa, that's why amerudi huku ili aweze kulink up na Diamond Platnumz waendeleze pale walikokuwa wameishia miaka iliyopita, na waendelee kuwalea watoto wao kwa pamoja, kwa sababu Diamond Platnumz alikiri kwamba anahitaji apate time kubwa kubwa kidogo kukaa South Africa ili aweze kufix nyumba yake mpya ambayo ameweza kuionyesha, ambayo hii bwana ni nyumba ambayo alimpangisha mtu lakini tayari ameshaondoka, so obvious lazima akarabati ili akitoka 255 akitua hapa Madiba basi asiende hotelini aweze kutua katika nyumba yake na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.